Anza biashara leo kwa mtaji mdogo. Na hapa nitakuelezea kwa nini uanze biashara kwa mtaji mdogo. Jambo la kwanza, usisubiri mtaji mkubwa. Watu wengi ambao wanasubiri mtaji mkubwa hujikuta hawana sehemu watayoenda, hujikuta muda unakwenda na mambo yanabaki vile vile. Watu wengi hufa na ndoto zao kwa sababu ya kusubiria muda sahihi au wapate mtaji. Hilo ni tatizo. Anza kidogo, jifunze haraka, kisha tanua wigo. Jamani, uanze biashara kwa sababu ajira sio ya uhakika, ila biashara ina udhibiti. Sawa? Kama unabisha, kamuulize mtu aliyeajiriwa, utagundua kwamba biashara ni kitu kingine tofauti kabisa. Anza biashara, utajifunza kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube, Instagram, TikTok na kadhalika. Sawa? Hii utajifunza na hii itakusaidia kutanua wigo wa biashara yako. Mtaji mdogo utakufundisha nidhamu. Watu wengi wanafikiri nidhamu ya pesa kwa watu ambao ni matajiri ilianza tu pale ambapo matajiri hao walikuwa na pesa nyingi ndio wakaanzisha biashara. Hapana, kama unabisha muulize Bakhresa. Mtaji mdogo unakufundisha nini? Nidhamu, kwa sababu utajifunza kutunza pesa, utajifunza kuhifadhi, kuwekeza pesa, utaepuka matumizi yasiyokuwa ya lazima. Sawa, ila vile vile itakusaidia kutimiza ndoto zako kwa haraka, kwa sababu kila kitu utakuwa unakijua. Hata ukianguka utajua ni jinsi gani ya kusimama. Maumivu ya sasa ni heshima ya kesho. Watu wengi huwa wanahisi labda ukianza biashara ambayo inaonekana ni ya kawaida, wanahisi watadharaulika. Hapana, maumivu unayoyapitia leo ni heshima kubwa sana kesho, kwa sababu usione aibu kuuza. Watu wengi wanahisi kuuza ni aibu. Sio aibu, usione aibu kuuza, kwa maana aibu ya umaskini ni chungu kuliko ya kuanza biashara leo. Aibu ya umaskini ni chungu kuliko ya kuanza biashara leo. Anza biashara leo. Sawa. Kipato endelevu hujengwa, hakiji ghafla. Watu wengi huwa wana kawaida ya kuwaona watu tayari wamefanikiwa, hawawezi kuwaona wakiwa kwenye process, yani wakiwa kwenye hatua za mwanzo, huwa hawawaoni. Mara nyingi huwa wanawacheka na kuwakejeli, ila wakishafanikiwa huanza, ho, nilisoma naye, ho, namjua, alikuwa anaishi jirani yetu. Haya mambo hapana. Saa kidogo unachokichukua kila siku ni bora na huwa kinakuwa kila siku. Hatari kubwa sio kuanza, bali ni kubaki pale pale. Watu wengi wamekufa na ndoto zao kwa sababu wanaogopa kuanza. Hii ni hatari. Wewe uko vile vile, miaka nenda rudi, uko vile vile. Chukua hatua leo kwa mtaji mdogo, 200,000 na kuendelea, unaweza ukaanza biashara. Kwanza hapa kaa ukijua, ukibaki vile vile gharama zitapanda, utabaki kulaumu serikali. Fursa zitapita, utasema nilijua kipindi kile, niliambiwa. Sawa, wengine wataanza, ila wewe utabaki vile vile. Ni jambo ambalo linaumiza. Hatua ya leo inabadilisha mwisho wako, inabadilisha maisha yako wewe. Sisi tunaelewana? Biashara ni urithi kwa kizazi. Inakuwaje urithi kwa kizazi? Mfanyabiashara, biashara anayoifanya anaweza akaiachia kizazi na kizazi chake, ila mwajiriwa, ajira anayoifanya hata akiondoka leo, hamna mtu atakayemwachia, atashika nafasi yake, hayupo. Sisi tunaelewana? Ila kuna kitu kingine inabidi ujifunze, usisubiri mtu akuamini. Watu wengi huwa wanasubiri approval ya kuaminiwa. Usisubiri mtu akuamini, usisubiri mtaji mkubwa. Watu wengine wanafikiri ili waanze biashara wanahitaji mamilioni ya pesa. Hapana, ni uongo. Usisubiri mazingira mazuri. Watu wengine wanasema wanataka waanze biashara ila wanasubiri the right time, the right environment ili waanze biashara. Huo ni uongo. Hiyo ni mindset uliojiwekea ambayo itakurudisha nyuma sana. Anza leo na ulichonacho. Anza leo na ulichonacho na sehemu yoyote ulipo. Hii biashara nimekuwa nikiwafundisha watu wengi na watu wengi wakaanza biashara hiyo. Kama unataka kuanza biashara hii, hem, nitumie ujumbe, nahitaji kuanza biashara. Sawa? Hii la sharti lake huwe na mtaji angalau kuanzia 200,000 na kuendelea. Nami niko tayari kufundisha, niko tayari kuelekeza, niko tayari kumenta kila hatua ili uweze kufikia mafanikio.